Habari na karibuni tena kwenye Doctors Roundtable na mimi Dr. Faraja. Leo tunaenda kuzungumzia jambo muhimu sana, mfumo muhimu sana kwenye maisha yetu na kwenye afya yetu, mfumo wa chakula. Kila mtu anakula, hakuna mtu ambaye anafunga wakati wote. Kwa hiyo umeshawahi kujiuliza ni namna gani mfumo wako wa chakula unavyokusaidia kwenye maisha yako? Na sio tu mambo ya chakula pia. Mfumo wa chakula pamoja na kutusaidia mmeng'enyo wa chakula ambayo inatusaidia kutupa virutubisho ambavyo vinaujenga mwili na kutupa nguvu, pia inachangia almost 70% ya kinga ya mwili. Sambamba na hili pia, mfumo wa chakula pia inasaidia production au uzalishaji wa homoni ambazo zinatusaidia kuwa na hisia nzuri, hisia za furaha, homoni kama vile serotonin. Kwa hiyo mfumo wa chakula ni muhimu sana. Adha kwenye mfumo huu wa chakula unaweza ukajidhihirisha kwa vitu mbalimbali kama vile magonjwa ambayo yanaathiri kinga ya mwili, kama vile magonjwa ya ngozi na hata pia kisukari. Lakini pia inaathiri pia mood yetu, hisia zetu tunazozipata, lakini pia itachangia pia mchafuko wa tumbo na magonjwa mengine mbalimbali. Watu wengi hatuzingatii afya ya mfumo wa chakula kwa sababu mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo hatutilii mkazo sana. Lakini afya ya mfumo wa chakula ikiwa mbaya, athari zake zinaweza zikawa ndogo ndogo kama vile kupata mchafuko wa tumbo, lakini pia athari zinaweza zikawa kubwa kwa kujidhihirisha kwa mchafuko kwa kupata magonjwa mbalimbali pamoja na hisia zetu pia kuharibika. Tunapozungumzia afya ya mfumo wa chakula, hasa tunazungumzia wadudu wanaoishi kwenye mfumo wa chakula. Tuna mabilioni na mabilioni ya bakteria, virusi na fungus ambao wanaishi kwenye mfumo wetu wa chakula, hasa kwenye utumbo mkubwa. Uzuri ni kwamba bakteria kwa wengi ni bakteria wazuri wanaotusaidia. Bakteria hawa wanasaidia kupunguza uchochezi, yani inflammation, ambayo hii pia inasaidia kutuliza magonjwa kama vile magonjwa ya kisukari na pia kupata athari ya magonjwa mengine kama vile magonjwa ya saratani. Bakteria hawa pia husaidia mmeng'enyo wa chakula, kusaidia chakula kiweze kunyonywa vizuri, lakini pia wanatusaidia kupata vitamin zingine za muhimu ambazo mwili hauwezi kujitengeneza mwenyewe kama vile vitamin K pamoja na vitamin B12. Bakteria hawa pia wanatusaidia kuhakikisha kwamba kinga ya mwili pia iko vizuri kwa kuzuia bakteria wabaya ambao wapo kwenye mfumo wa chakula kuingia na kutushambulia. Kwa hiyo bakteria hawa kwa wingi wao ni wazuri sana na ndio tunataka tuzingatie kuwaweka ili waendelee kutupa manufaa zaidi kwenye miili yetu. Sasa watu wengi tunaharibu afya ya mfumo wa chakula kwa vitu vingi ambavyo tunavifanya vibaya. Kwa mfano, hatumanage stress. Kwa watu ambao wana stress hasa kwa wakati mwingi au kwa muda mrefu, wanazalisha hormone kama vile adrenaline pamoja na cortisol ambazo hizi zinachangia afya ya mfumo wa chakula iwe mbaya kwa kusababisha vitu kama vile kuharisha, constipation ambapo ni kutokupata choo mara kwa mara, lakini pia inashusha pia kinga ya mwili. Jambo jingine ambalo pia linaweza likaathiri ni vyakula tunavyovitumia. Mtu ambaye anatumia vyakula ambavyo havina nyuzinyuzi nyingi, vyakula vyenye mafuta mengi au sukari nyingi na vyakula ambavyo vimechakatwa, hivi vinachangia kupunguza hawa bakteria wazuri ambao wapo kwenye mfumo wa chakula na hivyo kusababisha bakteria wabaya ambao wanaweza kutudhuru waingie wachukue nafasi na kutushambulia. Sambamba na hili pia kuna watu ambao unakuta either wana matumizi mabaya, hawanywi maji vizuri au wanakunywa pombe kupitiliza. Hizi na zenyewe pia zinaathiri afya ya mfumo wa chakula. Usingizi pia ni jambo ambalo tunatakiwa tulizingatie, kwa sababu watu ambao hawapati muda wa kutosha wa kulala na wenyewe pia wanakuwa na afya mbaya ya mfumo wa chakula.
Kwa hiyo tukiangalia vitu hivi ambavyo vinasababisha mfumo wa chakula kuwa vibaya, ni vitu ambavyo vinachangia mwili yetu iweze kupata athari mbalimbali kama vile magonjwa ya ngozi, magonjwa ya kinga ya mwili, saratani, magonjwa ya kisukari na vitu vingine vingi. Sasa kuna vitu gani ambavyo tunaweza kuvifanya ili kuweza kuboresha afya ya mfumo wa chakula? Jambo la kwanza ni kuzingatia chakula ambacho tunakila na namna tunavyokula chakula. Watu wengi hasa tukiwa na haraka tunatafuna tafuna tu chakula, hatumeng'enyi vizuri, tunameza na inaishia hivyo. Usipotafuna chakula vizuri, yani usipokivunja vunja kikawa adequate, kitaingia tumboni lakini hakitafanyiwa kazi vizuri sana, na hivyo utakuta labda kuna nutrients, kuna virutubisho ambavyo havijanyonywa, na utakuta pia bakteria wale ambao wanakusaidia ili kukimeng'enya na penyewe pia hawapati chakula chao. Kwa hiyo tuzingatie kwamba tunatakiwa tupate muda wa kutosha wa kula, kuhakikisha kwamba chakula kimevunjwa kwenye meno, kwenye mdomo kabla hatujakimeza. Lakini pia kuna watu ambao unakuta labda wanatumia aidha maji ya baridi au soda au pombe wakati wanakula. Vitu hivi vinasababisha mmeng'enyo wa chakula pia usiwe mzuri. Kwa hiyo tujaribu kuvipunguza. Kama unataka kuwa na kinywaji wakati wa chakula, angalau upate maji ya vuguvugu au maji ya moto, yanaweza kukusaidia, au angalau utapata kitu kama chai ambacho pia kinasaidia mmeng'enyo wa chakula kuwa mzuri pia. Sambamba na hili, kuna watu ambao unakuta hatuli vyakula ambavyo vina fiber, yani vyakula ambavyo vina nyuzi nyuzi nyingi. Hatuli mavitu kama matunda na vitu pia kama matumizi ya chai kama nilivyosema, pamoja na kahawa. Sasa mboga za majani, matunda na vitu kama chai au kahawa zina micronutrients ambazo tunaziita polyphenols, ambazo hizi aidha kwanza zinatupa virutubisho, lakini pia zinasaidia mmeng'enyo wa chakula, zinasaidia kupunguza uchochezi inflammation ambayo ina lead kwenye vitu kama kisukari na saratani. Kwa hiyo tukiongeza vyakula hivi vinaweza kutusaidia kuwa na afya nzuri ya mfumo wa chakula. Lakini pia vyakula ambavyo vina nyuzi nyuzi nyingi sana, kwa mfano kama mboga za majani na matunda, nyuzi hizi ni chakula kwa bakteria wazuri. Kwa hiyo tunavyokula mboga za majani ya kutosha, tunakuwa tunawalisha hawa bakteria wazuri ambao wanatusaidia kwenye miili yetu kama nilivyoeleza awali hapo. Tabia nyingine ambayo tunatakiwa tuwe nayo ambayo ni nzuri, kama by contrast na nilivyosema kabla, ni kuhakikisha kwamba tuna manage stress yetu. Nitafanya video ambayo itakuonyesha namna ya kumanage stress vizuri kulingana na sayansi na ikusaidie. Kwa hiyo ukiweza kumanage stress, ukiweza kupata maji ya kutosha ya kukusaidia, vitu hivi vinaweza kutusaidia kuwa na afya nzuri ya mfumo wa chakula. Kumbuka, maisha huanza na chakula. Hakuna mtu ambaye anaweza kuishi bila kupata chakula. Kwa hiyo afya ya mfumo wa chakula ni muhimu sana kwako ili uwe na maisha bora. Tuambie kwenye comments unafanya nini ili uwe na afya nzuri ya mfumo wa chakula. Naitwa Dr. Faraja, asanteni kwa kunisikiliza. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare na watu wengine ili tujifunze kwa pamoja. Uwe na siku njema.